Wa West TV.
Waligani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, siku nyingine nikukaribishe tupate kuangazia tetesi za soka na tetesi za usajili ndani ya kikosi cha Simba, na hapa ninakwenda kukujuza wale wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini wachezaji wapya, bila kusahau benchi la ufundi na viongozi. Na tukianza na wachezaji ambao watapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba, yupo Jose Luis Miquissone anatajwa kuondoka mara tu baada ya kushindwa kufanya vyema akirejea kutoka National Al Ahly. Lakini pia yupo Henok Inonga Baka, mchezaji huyu raia wa Kongo ambaye yeye hajakuwa na mwisho mzuri katika msimu wa 2023/24 baada ya kujivunja mara kadhaa, huku ikisemekana kwamba tayari alikuwa ameshapokea ofa kutoka katika klabu ya FAR Rabat nchini Morocco, ambako huko yupo kocha Profesa Nasir bin Nabi. Kwa hiyo Henok Inonga naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watapewa mkono wa kwaheri. Lakini pia yupo Saido Ntibazonkiza, Babu Saido, Babu wa Bujumbura, huyu naye atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, bila kusahau Babacar Sarr aka Dolo Mbabe, naye anakwenda kupewa mkono wa kwaheri, aende akatafutie maisha mengine mapya, kwa sababu Simba hii inataka kufanya maboresho makubwa sana. Bila kusahau Fred Michael Koblan Funga Funga ambaye ni mfungaji bora wa ligi ya Zambia akiwa amemaliza msimu na magoli 14 aliyofunga katika mzunguko wa kwanza, huku mzunguko wa pili akajiunga na Simba ya Tanzania. Unaambiwa naye atapewa mkono wa kwaheri, aende akaendelee kujitafakari huko, kwa sababu Simba hii inahitaji wachezaji wakomavu, wachezaji ambao wakipata nafasi tano watazitumia zote tano au angalau hata nafasi tatu ili kupatikana kwa mabao. Yuko pa Omar Jobe naye kuondoka ndani ya kikosi cha Simba baada ya kusajiliwa dirisha dogo kuja kuchukua nafasi ya Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, naye hajafanya vizuri, naye atapewa mkono wa kwaheri na kwenda huko huko anakokwenda. Lakini pia yupo Aishi Salum Manula ambaye inasemekana anarejea nyumbani, yani pale Azam Complex kwa ajili ya kwenda kumalizia kipindi chake cha maisha kilichobakia. Lakini pia kubwa zaidi ni kumhusu Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama imekuwa ni story ambayo wengi inawaingia masikioni, lakini wengine hayawaingii masikioni, huku ishu ya Chama kuondoka ndani ya kikosi cha Simba na kujiunga na klabu ya Yanga ni kwamba Mohamed Dewji amemkataa Chama ndani ya kikosi cha Simba akidai kwamba Chama aende tu, amekuwa hana discipline, lakini pia amekuwa na matatizo mengi sana nje ya uwanja licha ya kuperform vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Lakini Mohamed Dewji akatoa pendekezo kama kuna viongozi wanataka kumbakisha ndani ya kikosi cha Simba special try again, basi watoe signing fee wao, yani watoe pesa ya usajili wampe Chama asign. Lakini kama watashindwa kufanya hivyo, basi wamwache Chama aende huko anakotaka kwenda. Huku takriban misimu mitatu mfululizo Chama alikuwa akisajiliwa katika mitandao ya kijamii na klabu ya Yanga, lakini safari hii anakwenda kusajiliwa kweli, huku mpaka sasa unaambiwa Clatous Chota Chama ameshakubaliana na klabu ya Yanga issue ya signing fees, bonus, mshahara, makazi pamoja na usafiri, na kinachosubiriwa ni kumwaga wino pale mkataba wake utakapomalizika na klabu ya Simba. Wengi hii haitawaingia akilini, lakini Clatous Chota Chama muda wake wa kusalia ndani ya kikosi cha Simba tunaweza kusema umekwisha. Lakini pia nakwenda kukujuza juu ya issue ya Barbra Gonzalez. Barbra Gonzalez ambaye yeye aliondoka ndani ya kikosi cha Simba kama CEO, lakini safari hii unaambiwa nafasi hiyo CEO chini ya Imani Kajura haijatendewa haki. Barbra anarejea, Barbra anarejesha uongozi wake ndani ya kikosi cha Simba. Nakumbuka ile Simba ya Barbra, hata kina Bernard Morrison waliokuwa watukutu wakorofi walitulia. Kwa hiyo utulivu katika sehemu ya uongozi Barbra Gonzalez anakuja kuuleta akiwa na umri wa miaka 34 tu. Bidada huyu anakuja kuendeleza pale alipoishia, na imani kurejea kwake ndani ya kikosi cha Simba kunakuja kuleta kitu, kunakuja kuleta chachu kubwa sana hasa katika uongozi. Lakini pia ishu nyingine, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wanamkataa sana Murtaza Mangungu, wanamwambia atoke aingie, wengine aingie, wengine atoke, wengine aingie.
Juu ya Murtaza Mangungu sina jambo. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Murtaza Mangungu aendelee kusalia naye kwa Simba au apewe naye mkono wa kwaheri. Lakini tunakumbuka klabu ya Simba kwa sasa ipo chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda ambaye ni kaimu kocha mkuu akichukua mikoba ya Abdelhak Benchikha ambaye alifikia ukomo wa kuifundisha klabu ya Simba baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo kinachofuata, klabu ya Simba itahitaji mpate kocha mkuu. Kocha mkuu ambaye anatajwa ni Alexandre Santos. Huyu ni raia wa Ureno mwenye umri wa miaka 47, mzaliwa Novemba 18, 1976, akiwa ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao Benchikha ameutumia, lakini pia Robertinho ameutumia. Lakini kocha huyu ana uzoefu sana na soka la barani Ulaya, huko Afrika akifundisha klabu ya Petro de Luanda tu ya kule nchini Angola. Amefundisha Sharjah Football Club, lakini pia Lille Sports Club, Stolil chini ya miaka 23, lakini Sporting SP ya pale nchini Ureno chini ya miaka 23, lakini SM Sen, lakini pia bila kusahau Alverca pamoja na Petro de Luanda ambako yuko mpaka muda huu, na akitoka huko atakuja ndani ya kikosi cha Simba. Na kocha huyu bana ana wachezaji wake vipenzi ambao yeye anawaaminia, yani anawapenda, yani popote alipo anatamani na wao wawepo. Huyu ni Gilberto ambaye anavalia jezi namba 27. Tunamkumbuka vizuri kwenye AFCON, alifanya vizuri sana na timu ya Angola. Mzaliwa Machi 10, 2021, mwenye umri wa miaka 23, akicheza winga ya kulia. Lakini pia bwana mdogo huyu ana thamani ya euro 200,000. Bwana mdogo huyu naye anatajwa kuja kucheza ndani ya kikosi cha Simba akija na kocha wake Alexandre Santos, akipitia katika klabu cha Lili Sambila, lakini 2020-21 akipitia katika klabu ya CRD Libolo, lakini pia 2023 22-23 Petro de Luanda ambako huko yuko mpaka muda huu tunaozungumzia. Lakini pia bana yupo mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya Medeama. Bana kijana huyu amefanya vizuri sana na Medeama kwa misimu ya hivi karibuni. Kwa hiyo yeye pia dili lake la kujiunga na klabu ya Simba Sports Club linaelekea ukingoni. Huyu anaitwa Derrick Folju, mwenye umri wa miaka 26 tu, akichezea winga ya kushoto, left winger, ambapo bwana mdogo huyu amezaliwa mwaka 2002, raia wa Ghana, akipiga winga zote ya kushoto na kulia, akiwa na thamani ya euro 125,000. Vipi kuhusu Elie Mpanzu? Unaambiwa kiungo wa mshambuliaji wa klabu ya AC Vita huyu Elie Mpanzu Kibisawala yupo kwenye rada za mnyama Simba, na nyota huyo fundi mwenye umri wa miaka 22 ni miongoni mwa wachezaji bora wanaounda kikosi cha AC Vita, na msimu huu kwenye ligi yao huko nchini Kongo alifunga magoli 11 licha ya kuanza kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kulia au kushoto. Kuelekea sasa maboresho ya klabu ya Simba katika eneo la ushambuliaji, wanaangalia uwezekano wa kuwapata wachezaji wazuri na bora kama Elie Mpanzu ambaye mpaka sasa naambia ni confirmed, kasha mwaga wino katika kikosi cha Simba. Kinachosubiriwa sasa yeye tu kutua nchini na kutangazwa kama mchezaji wa klabu ya Simba. Lakini pia yupo Jean Makusu Mundele. Huyu ni mchezaji raia wa Kongo ambaye ameshapita vilabu vingi sana Tanzania, barani Afrika na nje ya Afrika. Hapa tunakwenda kukujuza vilabu ambavyo vimepita, lakini pia rekodi zake ambazo Jean Makusu ameweza kuziweka katika vilabu mbalimbali alipopita. Amepita AS Vita 2015-16 akisajiliwa kama mchezaji huru, lakini akaenda DC Motema Pembe 2016-17, akaenda Wadi Degla 2017-18, AS Vita 2017-18, lakini Orlando Pirates nchini Afrika Kusini 2021, AS Vita 2020-21 pia, lakini akarejea DC Motema Pemba 21-22, lakini 21-22 akaenda FC Saint Eloi ya pale pale nchini DRC Congo. Baada ya hapo akaenda huko katika nchi za Saudia ambako msimu 2022-23 akacheza katika klabu ya Haja, lakini baadaye akaenda Falme za Kiarabu katika klabu ya Al Khums Sports Club 2023-24. Kwa sasa ni mchezaji huru na hizi ni rekodi zake Jean Makusu Mundele akiwa na vilabu tofauti. Akiwa na klabu ya akiwa na Standard League ya nchini Ubelgiji alicheza mchezo 16 na kufunga goli 26. Akiwa na Wadi Degla nchini Misri alicheza mchezo 10 na kufunga goli 20, lakini akiwa na timu ya taifa ya Kongo alicheza mchezo 8 na kufunga magoli 5. Lakini pale Orlando Pirates alienda kwa mkopo akicheza mechi 3 lakini hakufunga. Lakini huko kwao DRC Congo wanapenda kumuita Pocha. Bwana huyu ni Jean Makusu Mundele, mchezaji ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba mpaka sasa naambia almost deal done. Lakini pia yupo Steven Mukwala, huyu ni raia wa Uganda mwenye umri wa miaka 24, forward huyu ana thamani ya milioni 350, akitokea Asante kutoka nchini Ghana kujiunga mpaka katika klabu ya Simba Sports Club nchini Tanzania. Lakini pia Steven Mukwala yeye anamudu sana kucheza nafasi ya mshambuliaji, lakini pia amecheza vilabu vya Vipers 2017-18, 2019-20 akacheza klabu ya Maroons Football Club, lakini akarejea Vipers msimu 2019-20. Baada ya hapo 2021 akaenda UAR Football Club ya pale pale nchini Uganda. Baada ya hapo 2022-23 akatimkia huko Asante Kotoko, ambako huko atanyakuliwa kutoka huko na kujiunga na klabu ya Simba, lakini kama 17 hivi katika ligi yao ya Ghana. Lakini pia yupo mrisi wa Henock Inonga Baka katika eneo la beki yupo Kenneth Semakula ambaye yeye ni mzaliwa Novemba 14, 2022, ana umri wa miaka 21, raia ya Uganda, akicheza kama kiungo mkabaji, lakini pia akicheza kama beki wa kati na beki wa kulia. Anatajwa kuwa ni mrisi sahihi kabisa wa Henock Inonga Baka ambaye huenda akatimkia katika klabu ya Farabati huko nchini Morocco, lakini amepita katika klabu ya Busoga United Football Club, lakini 2020-21 akacheza Biriko Bill FC, lakini pia 21-22 amecheza Sports Club Villa Kampala ya pale pale nchini Uganda. Lakini huyu Semakula amekuwa katika misingi ya soka kwa sababu 2000 amecheza timu ya taifa ya Uganda chini ya umri wa miaka 17, akacheza michezo 7 na kufunga magoli 2, lakini pia Uganda chini ya miaka 20 akicheza michezo 6 na kufunga goli 1, lakini Uganda senior timu ya wakubwa amecheza mpaka sasa michezo 9. Lakini mchezaji mwingine ni Serge Poko, huyu ni mrisi sahihi, mrisi moja kwa moja wa Saido Ntibazonkiza ambaye yeye anakwenda kuondoka katika eneo hilo la kiungo, hasa katika eneo la namba 10. Yeye ni mzaliwa Novemba 13 mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 23, raia wa Ivory Coast, yeye akicheza eneo la namba 10, lakini pia eneo la winga wa kushoto, bila kumsahau Ayubu Ruben Lyanga naye anatajwa kujiunga na kikosi cha Simba akitokea katika klabu ya Azam FC kama winga mzao, huku Ayubu akiweza kucheza winga zote, winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini kuna muda huwa anatumika kama namba 9 kivuli, yani post namba 9. Lakini pia yuko Lawi wengi bwana wanamuita bwana mdogo huyu kwenda kuchukua moja kwa moja nafasi ya Henock Inonga Baka. Lame Kilawi kutoka katika kikosi cha Coastal Union naye mbioni kujiunga na kikosi cha Simba kama mchezaji ambaye ameshaaga ndani ya kikosi cha Coastal Union na msimu ujao tayari kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako juu ya usajili huu ambao klabu ya Simba inakwenda kufanya msimu wa 2023 2024. Je, unafikiri maeneo gani Simba aboreshe zaidi? Lakini kwa wachezaji ambao nimekutajia listi wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, je, wachezaji hao wanastahili kuondoka au wapewe muda mwingine zaidi wa kuendelea kuitumikia kikosi cha Simba? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, lakini pia usahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Kule Instagram tunatumia Wa West TV, lakini kule Twitter au X tunatumia pia Wa West TV. Asante na nikutakie siku njema.